This is Channels Television's breaking news.
Nangu ipali storia imo ngolota kumupa na yamungolota kumikila mwigwilile. Storia yene nkuhusu mambo la utajili. Utajili ukawe wakulambya shana halali, yani utajili wa fasta fasta. Suke vyoe munamwigwa mwene jolota kutangola jo maisha lake mapatile utajili mpaka napela na mashaliti lavampele. Mwawetu tukikala tuja tukumbuke nangu yela ngupata dwani. Nangu kwali vakaida va Freemason nangu bidi ngwinjilange, vakaida vananyani bidi ngwinjilange. Hauna kumanya mtihani wa utajili na utajili wa fasta unkuzulu manemba. Ndigo suke nangu jo vyoe ngutangola munaligwidya mmene mumu story kwali nchunkwigwane. Alafu alota kuona story aini mwinjila angupe comment mwina angujibu dugwe story ai ndinogwa na story ai kali sana. Na nikunyugwa samani kwanza mwa story yene vangupe pakati, yani yenjengididi pakati ayenjengi shana kutandi suke ayenjengi pakati pakutandi wako unashindwa kuelewa mene. Suke wako shibidi uigulile na makini na uigulile sana sana kenga unkuelewa lugha mwa lugha ingutangala Kiswahili. Kenga unkuelewa lugha sana sana wako ndo unapata maana. Kwa wetu wanaimba tukanyile na mene tupate utajili wa fasta fasta. Suke utajili wa kulambya mmene sana sana halali mkuona kutima. Pamunaona mazala la utajili wa fasta fasta uwe na mazala shani na utajili wa kulambya umwene uwe na mazala shani.
Niliongea hivyo kisha nikasita kwanza, sikujua naanzaje kumwambia. Mamangu akaniambia, mbona unajizungusha zungusha? Endelea. Nikamwambia mama, natakiwa nichague kimoja kati ya haya. Nilale na wewe alafu Asma afe, au nilale na Asma alafu wewe ufe. Mamangu, ila kwa Asma haiwezekani, kwa sababu anataka nishiriki hilo tendo, muhusika awe kwenye siku zake. Niliongea hiyo kauli huku nikiwa nimefumba macho. Naongea hayo maneno kwanza, jasho na machozi yalikuwa yamenitawala kwenye shati langu. Mama akaniambia, hivi unajisikia hiko unachokiongea wewe mpuzi? Eh? Yaani ulale na mimi? Wewe mtoto. Ni bora nirudi kwenye maisha yale, ila siwezi kufanya mapenzi na mwanangu wa kumzaa. Ni bora nife, ila kwa hilo siwezi kufanya. Yaani kama wanakuua, wacha tu wakuue. Aliongea mama kwa hasira sana. Kichwa changu hakikuwa na mawazo mengine zaidi tu ya kuweza kumbaka mamangu. Ninayakumbuka haya. Nilimsogelea mamangu. Nikamwambia mama, wacha tulitokee ili tunusuru maisha yetu. Mimi hata kama huo utajiri sitoupata, bali nahitaji tu kubaki na wewe mamangu. Hiko ndicho kikubwa ambacho nakihitaji. Niliongea hivyo huku namshika mama. Mama alikuwa amejifunika shuka. Nikalitoa. Akaniambia, Hamadi, hapana mwanangu. Usifanye hivyo. Mimi mama yako nimekuzaa. Wewe sio mwanangu wa kufikia, nimekuzaa mimi mwenyewe mwanangu. Mama alilalamika ila sikuweza kumsikiliza. Mama alikuwa amejifunga kanga moja. Nilifumba macho. Nisamehe mama. Sina budi kutetea maisha yako. Nishajichanganya na nimekosea, ila acha tu nisawazishe makosa yako. Kwa hili naomba nitunzie heshima hii ambayo mimi naivua kwako leo. Nakuomba ibaki siri yetu na Mungu tu. Na hawa ambao wanaona sasa hivi. Nilimbana mamangu. Hakuwa na nguvu za kuminyana na mimi kutokana na alikuwa ni mgonjwa. Nilimwingilia mamangu.
Mpaka nilipozitoa zile mbegu zangu nikazimwagia ndani, nikamwacha mama. Muda wote mama alikuwa akipambana kunitoa, ila hakuweza. Alifumba macho akaniacha nifanye vile nilivyokuwa nimekusudia. Haraka haraka nikavaa suruali yangu baada ya kukamilisha kile nilichokuwa nahitaji kuweza kukifanya. Nikamfunika mamangu, alikuwa amefumba macho ametulia tu kitandani. Nikamwambia nisamehe mamangu, sijapenda kufanya hili. Mlango uligongwa kwa nguvu kufungua, nilipewa taarifa mbaya sana. Nikaambiwa, Amadi, mdogo wako amedondoka jikoni. Kweli yalitimia nilioambiwa, yametimia. Nikaenda jikoni nikamkuta Hasma amezungukwa na majirani, amelala chini, anatokwa na mapofu mdomoni. Nilipiga sana kelele kwa uchungu, sikuamini kama kweli nampoteza mdogo wangu. Tulifanya jitihada za kumpeleka hospitalini, ila tuliambiwa tayari alishafariki dunia. Hiki ndicho ulichokitafuta Hamedi. Najutia siku nilopata mimba yako, najutia siku nilokuzaa. Nikamwambia mama, unakosea kunilaumu. Hata mimi sikupenda kujiingiza kwenye haya matatizo. Sikujua kama Lameki yupo kwenye hivyo chama vya nguvu vya giza. Sikujua kama utajiri wake ni wa njia hizi. Nilipomwomba msaada ndio amenikuta haya mama. Sasa mimi ni mamako au mimi mke wako? Hivi kweli mimi ni wa kutembea na mtoto wangu kumzaa? Hata kama nimepitia changamoto nyingi, hata kama nishanyanyaswa sana kingono, ila sio kuingiliwa na mwanangu. Nitaenda kumwambia nini mimi Mungu leo? Mdogo wako umeshamsababishia kifo chake. Unaona raha sasa? Unaona raha gani sasa? Mama alinilaumu sana, ila sikuona budi kuweza kupokea lawama zote. Sikuona budi kiukweli. Mimi ndo chanzo, japo kiundani naweza kumlaumu babangu. Yeye ndio chanzo cha yote haya. Kwa nini aliitelekeza familia yake na akatuacha sisi tunateseka kiasi kile? Nilifanikisha maziko ya mdogo wangu Hasma. Nilimpigia Lameki kuweza kumjulisha kwamba tayari nimeshaweza kukamilisha masharti yao. Lameki akaniambia kwamba wameshaona kila kitu na kuanzia sasa mimi ni mwanachama wa nguvu za giza. Akaniambia sasa wewe ni tajiri, nenda chumbani unapolala. Aliniambia Lameki, nikakimbia fasta chumbani. Nilichokiona nilisahau yale yote yaliyotokea, nikajiona mimi ni mtu mwingine kabisa. Nilitamani kupiga kelele kwa furaha. Nilitamani kila mmoja aje aone kile nilichokiona mimi. Simu yangu ikaita, ilikuwa ni yule father Mr. Nasoro alikuwa anapiga, nikapokea. Akaniambia Amedi, nikamwambia naam mkuu. Vitu vidogo kama hivyo vinakutoa jasho. Ona sasa mafanikio yako, ulichokihitaji umekipata, si ndio? Nikamwambia bila shaka mkuu. Sasa fanya uje Dar tukupe sheria zetu. Nikamwambia sawa mkuu, kwa hiyo hizi hela naweza kuzitumia? Unaweza kuzitumia, ila sasa mfano unatoka hapo unaenda kununua gari, jamii itakuchukuliaje? Maswali yatakuwa ni mengi, ndio maana nataka uje huku. Then tutakupa muda wa kutumia hizo pesa na muda wote utakaoweza kuzihitaji utazipata. Chukua kiasi kidogo, nyingine utazikuta huku. Kusema kweli nilipagawa. Ilikuwa ni mihela ya kutosha kwenye kitanda, zimepangwa vibunda, alafu zote ni mpya mpya. Nilichukua vibunda viwili, kimoja nikampa mama, kila kibunda kilikuwa kina shilingi 100,000, zilizobaki zikapotea. Nikamwambia sasa mama, nakuachia kiasi hiki cha pesa, mimi narudi Dar, tutawasiliana. Mama hakunijibu kitu chochote zaidi tu alikuwa analia tu. Moyoni nilikuwa naumia, ila sikuwa na namna ya kuweza kufanya jambo lolote. Majirani hawakujua kinachoendelea, walijua tu mama analia tu kwa sababu ya kifo cha mwanae ambaye ni mdogo wangu, bila kujua kuna siri nzito sana iliyopo ndani yake.
Kaa Kibarazani.
Nemba nguonenga kwari shipande shitandi mudigwilila mwashi jamaa wapatiti utajiri na mpaka Mwauke namalilila, yani apo tumalidile vangunchema auke kudaa vakamole mashaliti na dishelia dyao dya chama yao, na vaninsaini tayari kuonekana naye avele muchama yanao. Nangunenga mundigwa sana sana mashaliti lavampele na mpaka yela mwiu wandipata. Suke apo tulakadile pavanchema pane vauka kwashi auke kudaa vakamwing'e dishelia dyao, yani dya chamayo. Suke inji nkwida amunave na shipupa manemba nangu pale na mwenu munapata tu inji ampopo tunanyelela. Suke kukomenti na kulike ni shinu shambone mene. Nikujela inji kwa wiku wida. Asante sana.
This is Channels Television's breaking news.